Naitwa Dr. Boaz, daktari wa magonjwa ya binadamu, mganga mfawizi, Sambo Healthcare Polyclinic. Somo letu la leo ni ugonjwa wa kisukari. Nina imani kabisa ushawahi kusikia neno ugonjwa wa kisukari. Kama bado basi tega sikio. Na kama tayari wewe hapo ulipo tayari unaumwa ugonjwa wa kisukari, basi elimu hii itakusaidia sana kuweza kuondokana na mateso ya ugonjwa huu ambao umekuwa ukikusumbua kwa muda mrefu. Ugonjwa wa kisukari ni nini? Ugonjwa wa kisukari unaweza ukautafsiri kwa tafsiri nyingi sana, lakini mimi nitakupa tafsiri zangu kuu tatu. Tafsiri nyepesi kabisa, nini maana ya ugonjwa wa kisukari? Ni ugonjwa wa sukari nyingi katika damu. Ni ugonjwa wa sukari nyingi katika damu. Kawaida, binadamu mtu mzima anakadiriwa kuwa na damu kiwango cha lita 5 mpaka lita 7 za damu. Kwa mfano mimi Dr. Boaz ambaye nina uzito wa kilo 60, ukitathmini au ukipima kiwango cha damu cha mwili wangu kinakadiriwa kuwa ni lita 5. Sasa kama tukiashumu kwamba mimi damu yangu ni lita 5, kiafya katika lita 5 za damu yangu sukari ambayo inatakiwa iwepo, ambayo inatafsiriwa kuwa ni salama, ni kijiko kimoja, kile kidogo ni 5 gram katika 5 lita ya damu. Yaani ni gramu 5 katika lita 5 za damu. Hicho ndio kiwango salama cha sukari katika mwili wangu. Kwa hiyo tunaposema mwili unajiendesha katika kiwango sahihi cha sukari, maana yake mwili unajiendesha kwa kutumia kijiko kimoja cha sukari. Na tunaposema mwili unajiendesha katika kiwango pungufu cha sukari, maana yake mwili unajiendesha chini ya nusu kijiko kidogo cha sukari. Yaani ukichukua kile kijiko kidogo kile, ukipima sukari ni 5 gram. Kwa hiyo ukichukua damu yako yote ukaweka 5 gram ka kijiko kamoja, hiyo ndio kiwango cha sukari ambacho kinaendesha mwili. Na wakati gani tunaanza kukuita mgonjwa wa kisukari? Tunaanza kukuita mgonjwa wa kisukari pale ambapo sukari ikawa nyingi katika damu, sukari yako ikawa inasoma zaidi ya vijiko viwili katika damu. Kwa hiyo kwa mfano labda wewe sukari yako tunatarajia iwe ni 5 gram katika lita 5. Iwe ni gramu 5 katika lita 5 za damu. Lakini sukari yako ikawa gramu 15 katika lita 5 za damu. Hapo ndipo tunakusema wewe una kisukari. Kwa ugonjwa wa kisukari kwa lugha nyepesi ni ugonjwa wa sukari nyingi katika damu. Ni ugonjwa wa sukari nyingi katika damu. Mwili unapozidiwa na sukari, mwili huwa unatafuta namna ya kuweza kuondoa sukari nyingi katika mwili. Namna pekee huwa ni mwili unaanza kukojoa sukari. Kwa hiyo hata ukionja mkojo wako, mkojo huwa unaashiria umezidiwa sukari. Wagonjwa wengi wenye kisukari wananiambia, daktari, zamani nilikuwa nikionja mkojo wangu na usikia mtamu kama sukari, lakini sasa hivi sisikii tena sukari. Hii ni tafsiri yake ni kwamba ulikuwa na sukari nyingi katika damu, sasa hivi sukari imepotea. Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa sukari nyingi katika damu. Tafsiri nyingine ya pili ni nini? Tafsiri nyingine tunaweza tukatafsiri maana ya ugonjwa wa kisukari kutokana na hitilafu iliyotokea mwilini. Nini kilichosababisha uwe na sukari nyingi katika damu? Ugonjwa wa kisukari unaweza ukasababishwa na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni hitilafu ambayo imetokea kwenye kongosho la binadamu. Kongosho ni kiungo katika mwili wa binadamu ambacho kiko tumboni. Kiungo hiki huwa kinasaidia kuzalisha maji yanayosaidia kumeng'enya chakula, lakini pia maji yanayosaidia kuratibu mwili uweze kutumia sukari. Kwa chembe hai ya binadamu yeyote, chakula chochote unachokula, ule ugali, ule mihogo, ule ndizi, ule matunda, Chochote unachokula huwa kinaenda kutumika ndani ya seli. Ili kiweze kutumika, lazima kiingie kwenye chembe hai ya damu, lazima kiingie kwenye seli ya binadamu. Sasa ili sukari iingie kwenye seli ya binadamu na hiyo sukari iweze kuchomwa upate nguvu na joto, tunahitaji homoni inaitwa insulin. Kwa endapo wewe una hitilafu katika uzalishaji wa hii homoni, yaweza kuwa haizalishwi toshelevu au yaweza kuwa inazalishwa kidogo sana kiasi kwamba sawa na sifuri, basi wewe una uhatari wa kuumwa ugonjwa wa kisukari. Kwa maana hiyo, ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa hitilafu katika uzalishaji wa homoni ya insulini inayoratibu matumizi ya sukari mwilini. Matokeo yake unakuwa na sukari nyingi katika damu. Maana nyingine ya ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa unaosababishwa na uchakavu wa seli za mwili. Kuna watu ambao kongosho lao ni zima, halina hitilafu yoyote, linazalisha homoni tena nyingi kwa kishindo, lakini shida inapotokea ni kwamba seli zake za mwili zimechakaa. Uchakavu wa seli hizi za mwili tunaita kwa kitaalamu insulin resistance. Hali hii husababisha seli zako za mwili zisipokee maelekezo ya kutumia sukari. Kwa haijalishi wewe mwili wako una kiwango kikubwa kiasi gani cha homoni ya insulin, lakini seli zako za mwili kutokana na uchakavu, udumavu na usugu uliojengeka mwilini, seli zako za mwili haziwezi kupokea hayo maelekezo. Kwa hiyo mwili unaposhindwa kupokea maelekezo kwa sababu ya uchakavu uliojengeka taratibu miaka na miaka kutokana na machaguo ya mfumo wa maisha ambao umechagua, hali hiyo tunaita insulin resistance na inasababisha sukari kuwa nyingi katika damu. Hizo ndizo maana kuu tatu za ugonjwa wa kisukari. Kuna aina kuu mbili za ugonjwa wa kisukari. Aina zingine hizi ndogo ndogo huwa zinazaliwa kutokana na aina kuu hizi mbili. Aina ya kwanza ya ugonjwa wa kisukari ni kisukari kinachotokana na hitilafu katika kongosho. Kongosho la binadamu huwa lina matabaka ya seli ambazo zinahusika na kuzalisha homoni tofauti tofauti. Kuna seli ambazo zinaitwa beta cell zinazalisha homoni ya insulin. Kuna seli ambazo zinaitwa alpha cell zinazalisha homoni ya glucagon. Kuna seli zinazoitwa D cell zinazalisha homoni inaitwa somatostatin. Kuna seli aina tofauti tofauti ambazo zinazalisha homoni ambazo zinaratibu matumizi ya sukari mwilini. Sasa mgonjwa mwenye kisukari huugua kisukari kwa sababu ya hitilafu katika seli zinazoitwa beta cell ambazo zinahusika kuzalisha homoni ya insulin. Hitilafu hii inaweza ikawa ni ndogo, inaweza ikasababisha tu uzalishaji wa homoni ya insulin unakuwa chini ya kiwango, sio toshelevu kuhakikisha sukari yako inakuwa kawaida. Lakini beta cell zinaweza zikaharibiwa kabisa katika kiwango cha kwamba hauzalishi kabisa. Kwa hiyo hiyo ndo aina ya kwanza ya ugonjwa wa kisukari. Aina hii ya ugonjwa wa kisukari inawapata watu wachache sana duniani wanaoumwa kisukari. Kwa asilimia kubwa ya watu wanaoumwa kisukari hawana aina hii ya ugonjwa wa kisukari. Watu wengi wanaoumwa kisukari wana aina nyingine ya ugonjwa wa kisukari. Tunasema aina ya pili ya ugonjwa wa kisukari. Aina ya pili ya ugonjwa wa kisukari haitokani na hitilafu katika uzalishaji wa homoni ya insulin. Kongosho linakuta linafanya kazi kama kawaida. Shida inatokea wapi? Shida inatokea kwa sababu ya hitilafu ya uchakavu wa mwili. Uchakavu wa seli za mwili tunaita insulin resistance. Kwa hiyo basi, kisukari aina ya pili husababishwa na uchakavu wa mwili. Kisukari aina ya pili husababishwa na mtindo wa maisha, jinsi ulivyochagua kuishi. Ushai kusikia kwamba ugonjwa wa kisukari unarithishwa? Haturithi ugonjwa wa kisukari, tunarithishana machaguo ya mfumo wa maisha.
Kwa hiyo mimi ni fotokopi ya wazazi. Nilichorithi ni uwezo wa kutostahimili mazingira fulani, vyakula fulani. Kwa hiyo endapo nikiishi mfumo ule ule ambao baba yangu aliishi, mama yangu aliishi, na mimi lazima nitaumwa kisukari. Kwa hiyo ni ugonjwa unaotokana na mtindo wa maisha. Kwa hiyo kumbe ugonjwa wa kisukari aina ya pili ni ugonjwa wa mtindo wa maisha. Ni ugonjwa ambao unaweza kuepukika. Kwa hizo ndizo aina kuu mbili za ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa unaojitengeneza taratibu. Ni ugonjwa unaojitengeneza taratibu. Ugonjwa wa kisukari hautokei haraka kama malaria, kama typhoid, kama UTI. Ugonjwa huu unajitengeneza kwa miaka. Tafiti zinaonyesha kwamba kuanzia mwanzo ugonjwa wa kisukari unaanza kujitengeneza mpaka siku utakapopimwa na kubainika una sukari nyingi katika damu, ugonjwa wa kisukari hutumia zaidi ya miaka 5 mpaka 10. Kwa hiyo wewe siku unataarifiwa na mtu, unataarifiwa na daktari kwamba sukari yako iko juu, unatakiwa utambue kwamba ugonjwa huo unaotamkiwa umetengeneza mizizi zaidi ya miaka 5 mpaka 10 ndo umejionyesha. Kwa ni ugonjwa ambao unatakiwa ufikirie kwa mapana sana, si ugonjwa ambao unatakiwa ufikirie kwa ufinyu kama watu wengi wanavyofikiria. Mtu anakwambia umegundulika lini na kisukari? Mimi nimegundulika jana tu, hata sukari haina muda mrefu. Sio kweli, ni ugonjwa ambao umejengeka kwa muda mrefu. Ugonjwa wa kisukari unachukua zaidi ya miaka 5 mpaka 10 kujionyesha dhahiri kwenye damu, sukari imkaanza kupanda. Kwa hiyo, kwa wale ambao haujaumwa ugonjwa wa kisukari, nitaeleza juu ya hatua za ugonjwa wa kisukari na vipimo vya kuweza kujibaini awali ili uweze kujikinga na ugonjwa wa kisukari kabla haujajionyesha halisi. Watu wengi wanahangaika mahospitalini kila kukicha kutafuta suluhisho ya nini kinachoendelea mwilini, lakini kwa sababu sukari bado inajitengeneza, wanakuwa hawagundui nini kinachowasumbua mwilini. Basi leo utajifunza, yaweza kuwa hata wewe ambao umesumbuka siku nyingi na mahangaiko ya hapa na pale, yaweza kuwa unaangukia kwenye watarajiwa wa kuumwa kisukari. Tumeona ya kwamba ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao unajitengeneza taratibu, si ugonjwa ambao unakuja haraka kama ilivyo magonjwa mengine ya ambukizi. Sasa ninakupa hatua 5 za ugonjwa wa kisukari. Halafu wewe utajitathmini unaangukia kwenye hatua ya ngapi. Basi tujifunze. Kwanza kabisa, tunapomtafsiri mtu kwamba ni mzima hana kisukari, huyu anakuwa yuko kwenye hatua 0. Anakuwa yuko kwenye ngazi 0. Huyu ni mzima hana kisukari. Lakini mtu ambaye tunamtafsiri kwamba yeye ni mtarajiwa wa kisukari, kwa kitaalam tunasema yeye ni pre-diabetic. Kama wewe ni pre-diabetic, maana yake ni nini? Wewe ni mtarajiwa wa kuugua kisukari siku za usoni. Kama wewe ni pre-diabetic, maana yake nini? Maana yake kwamba wewe una kisukari kilichojificha. Mtu ambaye ni pre-diabetic, huyu ni mtu ambaye ana kisukari kilichojificha, kisukari ambacho sasa hivi bado unaonekana ni mzima, huna sukari kulingana na vipimo vidogo unavyofanya kila siku. Lakini tukikufanyia vipimo vikubwa au tukikuchunguza kwa kina, lazima tutakugundua mwili wako umeanza kushindwa kutumia sukari vizuri. Kwa hiyo hatua ya kwanza na ya pili ya ugonjwa wa kisukari, hii ni hatua ya utarajiwa wa kuumwa kisukari. Una kisukari kilichojificha. Watu wengi wanaohangaika katika hatua hii ni watu wengi ambao wanaumwa homa za mara kwa mara, anavyoenda kupima hospitalini hagunduliki hata kama anaumwa kitu chochote.
Maumivu ya joint ya mgongo, maumivu ya nyonga, maumivu ya magoti, maumivu ya misuli, kukosa usingizi, usaulifu, kupungukiwa hisia ya tendo la ndoa. Mambo hayo yote na mengine mengi, watu wengi wanaangukia kwenye kundi hili la utarajiwa wa kuumwa kisukari. Yaani unaweza ukaenda kueleza jinsi ambavyo unaumwa, unaonekana kama vile unajibebesha dalili ambazo wewe huna, lakini wewe kila siku hakuishi kuumwa umwa. Kwa wewe unakuwa ni mtarajiwa wa kuumwa kisukari. Kwa watu wengi wanaosumbuliwa na mifupa, watu wengi wanaosumbuliwa na shinikizo la damu, watu wengi wanaosumbuliwa na matatizo ya uzazi, watu wengi wanaosumbuliwa na matatizo ya hisia ya tendo la ndoa, watu wengi wanaosumbuliwa na usingizi kukosekana, watu wengi wanaosumbuliwa na uono hafifu, watu wengi wanaosumbuliwa na matatizo ya allergy, watu wengi wanaosumbuliwa na matatizo ya gesi kiungulia, lazima ajipime kwa kina, aone kama mwili wake bado una uwezo wa kutumia sukari vizuri. Hawa watu wote wanaangukia kwenye kundi la utarajiwa wa kuumwa kisukari. Kwa hiyo hatua ya kwanza na ya pili ni hatua ya utarajiwa wa kuumwa kisukari. Kitaalamu tunasema ni pre-diabetic stage. Ndio hawa unakutana nao barabarani, anakuambia mimi nina uzito mkubwa lakini Mungu amenibariki sina sukari. Lakini nikwambie siri moja. Unapokuwa mtarajiwa wa ugonjwa wa kisukari, maana yake uko njiani kuelekea safari ya kuitwa mgonjwa mwenye kisukari. Uko njiani kuelekea kwenye ugonjwa. Kwa hiyo mara nyingi hawa watu wanapopatwa na mshtuko wowote katika mwili, kitu chochote kinachoutikisa mwili, mara nyingi huwa wanakuwa wagonjwa rasmi. Kwa mfano, labda wewe ni mwanamke, ulikuwa unasumbuka na tatizo la kutopata ujauzito kwa wakati unaotaka. Bahati nzuri ukajaliwa kupata ujauzito. Unashangaa mimba inafikisha wiki 28, unaambiwa mama, sukari yako imeanza kupanda. Kwa mabadiliko wakati wa ujauzito, mabadiliko hayo yanasababisha sukari kuanza kupanda. Kwa hiyo mimba haileti kisukari, lakini kwa sababu wewe ulikuwa ni mtarajiwa, mabadiliko ya homoni kwa ajili ya kukuza mtoto yamekuharakishia jibu ambalo isingekuwa mimba usingegundulika leo, ungegundulika miaka kadhaa mbele, lakini mimba imeharakisha majibu. Au yaweza kuwa wewe umefiwa na mpendwa wako, umefiwa na mwanao, umefiwa na baba, umefiwa na mama. Ule mshtuko uliopata, ule mshtuko unakusababishia wewe kuitwa mgonjwa wa kisukari rasmi. Yaani ule mshtuko unakusukuma kutoka kwenye utarajiwa, kutoka kwenye pre-diabetic stage unakuwa mgonjwa rasmi. Yaweza kuwa umepigwa na korona, maambukizi makali umepata ya kifua, yamekusumbua, yamekutikisa. Kutokana na zile dawa ambazo unatumia kupoza mwili wakati ukiwa na maambukizi makali ya korona, unatoka hospitali ukiwa na dawa za kisukari. Hauwezi ukasababishiwa kisukari kama wewe sio mtarajiwa wa kisukari ndani ya wiki moja. Kwa hiyo mara nyingi watu wa namna hii huwa ni watarajiwa wa kisukari. Kwa unapokuwa mtarajiwa wa kisukari, ukipatwa na jambo lolote linaloutikisa mwili, unakuwa mgonjwa rasmi. Unakuwa mgonjwa rasmi. Nakutana na watu wengi waliougua korona, anakuambia mimi nimepata sukari kwa sababu ya korona, hii ni sukari iliyoletwa na korona. Kwa hiyo yeye matarajio yake kwamba kwa sababu sasa hivi amepona kutoka kwenye korona, basi sukari itapotea. Rafiki yangu, ulikuwa ni mtarajiwa, ule mtikisiko uliopata na zile dawa ambazo ulikuwa unatumia kuupoza mwili wakati wa maambukizi makali ya korona, umeharakisha majibu. Kwa light, kama tungekuwa tunakula vizuri na si watarajiwa, hata kama tukiumwa korona hatuwezi kuwa wagonjwa rasmi wa kisukari. Kwa hiyo hizo ni vitu vya makini sana ambavyo tunatakiwa kuvizingatia. Hatua ya tatu ya ugonjwa wa kisukari ndo hatua ambayo watu wengi hugundulika. Yaani mtu anapokuambia mimi nimegundulika jana na kisukari, huyo yuko hatua ya tatu. Hatua ya tatu Huwa naigawanya katika ngazi mbili pia. Kuna hatua ya tatu mwanzo na kuna hatua ya tatu mwisho. Hatua ya tatu mwanzo ni pale ambapo unagundulika kwa mara ya kwanza kwa kutumia kipimo cha sukari kinachoitwa glucometer. Glucometer ni kipimo ambacho huwa kinapima wingi wa sukari kwa kutumia damu chache ya kidoleni. Kwa hiyo hiki kipimo huwa kinapima wingi wa sukari katika damu. Kwa mara ya kwanza unapotamkiwa na daktari kwamba wewe sukari yako iko 20, sukari yako iko zaidi ya 11.1 ukiwa umekula, au sukari yako iko zaidi ya 7.0 ukiwa hujala, na ukatamkiwa kwamba wewe una kisukari, basi tambua kwa mara ya kwanza wewe unaangukia kwenye hatua ya tatu ya ugonjwa wa kisukari. Umeona sasa? Hatua ya tatu ya ugonjwa wa kisukari mara nyingi ndio watu wengi hugundulika. Kumbuka, hatua ya kwanza na ya pili, hatua ya utarajiwa wa ugonjwa wa kisukari. Tukipima vipimo vidogo, vipimo hivi tunavyoita glucometer. Kipimo hiki hakiwezi kusoma sukari nyingi kwa sababu hatua za awali za ugonjwa wa kisukari, kongosho huwa alikubali kushindwa. Kwa hiyo huwa linajitahidi kadiri liwezavyo sukari iwe chini. Kwa mara nyingi hatua hii ya utarajiwa sukari huwa ipo kawaida. Kwa hiyo mtu ambaye kwa mara ya kwanza anagundulika na kisukari huwa anaangukia kwenye hatua ya tatu. Hatua ya tatu, mara nyingi mtu anaweza kujitibu yeye mwenyewe kwa kutumia akili yake. Yaani anaweza kaacha wali, anaweza kaacha kutumia juisi, anaweza kuacha soda, anaacha chipsi. Yaani anajaribu tu kupunguza makali ya lishe yake mbovu ambayo amekuwa akiishi nao siku zote. Na ni kweli akipunguza makali ya hii lishe yake mbovu ambayo amekuwa akiishi nao siku zote, anaona kuna nafuu kubwa. Sukari ilikuwa inasoma 20, itaanza kusoma labda 7, 8, basi anaona kwamba amemudu ugonjwa wa kisukari umepotea. Lakini cha kushangaza, kadiri ambavyo ataendelea kula vile vyakula ambavyo vimemdhuru katika kiwango kidogo. Unajua zamani ulikuwa unakula ovyo ovyo kiwango kikubwa, sasa hivi unaendelea kula vile vile ambavyo vilikuwa vinakudhuru, lakini katika kiwango kidogo. Kwa hiyo ugonjwa umeupoza, unaanza tena kujitengeneza taratibu taratibu taratibu. Baada ya miezi kadhaa ugonjwa wa kisukari unakuja upya. Kwa mara nyingi hatua ya tatu mwisho, yani late stage 3, mara nyingi wagonjwa wanakuja wakiwa na sentensi za namna hii: daktari, mwanzoni nilikuwa na uwezo wa kucontrol sukari yangu vizuri kwa kula vyakula kama ugali wa dona, mikate ya brownie, nilikuwa na uwezo kabisa kucontrol. Lakini sasa hivi nafanya hivi vitu vyote na nafanya na mazoezi, kwa nini sukari yangu haishuki? Hatua ya tatu mwisho, unatumia akili zako zote unazoweza, lakini bado mwili unakuwaka moto. Unaenda kujisalimisha kwa daktari. Hiyo ni hatua ya tatu mwisho. Mara nyingi hatua hii wagonjwa wengi huwa wanatumia kidonge kimoja kinaitwa metformin. Wao wanakuwa kwenye single oral hypoglycemic pills. Hatua ya nne ni hatua mbaya ya ugonjwa wa kisukari. Na ni wagonjwa wengi ambao huwa tunakutana nao mahospitalini ni wagonjwa ambao wako hatua ya nne. Mara nyingi hawa wagonjwa huwa wameshatoka kwenye hatua ya kutumia kidonge kimoja kikaweza kuweka sukari vizuri. Wagonjwa hawa huwa wako kwenye hatua ya kutumia dawa zaidi ya moja, yaani wanatumia vidonge viwili au vidonge vitatu vya kushusha sukari. Unakuta anatumia labda metformin, anatumia glimepiride, anatumia labda sitagliptin, anatumia dawa makundi yote matatu, lakini bado sukari yake haikai vizuri. Lakini pia huyu ambaye yuko kwenye kundi la nne, unajikuta pia unaweza kuwa anatumia sindano, anatumia na makundi yote ya dawa. Yani anatumia sindano ya insulin, anatumia glibenclamide, anatumia metformin, anatumia vidagliptin, yani dawa zote anazo, zote anatumia.
Yaani anatumia karibia dawa zote za vidonge, anatumia sindano, lakini bado sukari yake haishuki. Huyo anakuwa yuko hatua ya ngapi? Ya 4. Hatua ya tano ni hatua gani? Hatua ya tano ni hatua ya uharibifu mkubwa wa sukari. Hatua hii macho yanakuwa yanadondosha machozi, yanalengalenga machozi, macho huoni vizuri, uono hafifu, ganzi ya kutosha mwili mzima, miba miba ya kutosha, mwili wote unauma, unakonda sana. Na huyu mtu anakuwa dawa zote haziwezi kumsaidia kushusha sukari, yeye anakuwa tegemezi wa dozi kubwa ya insulin. Wagonjwa hawa mara nyingi huwa wamepoteza matumaini kabisa na ugonjwa wa kisukari. Wagonjwa wengi tunaokutana nao mahospitalini ni wagonjwa ambao wako stage ya 4